Masasi ilipiga hapo jana upande wa Looe, huko upande wa Matongo, ile eneo ambao drone ilipiga na ikaua watu watano. Masasi ambayo ilisikilika usiku. Tumepoteza ndugu mmoja, amepotea hiyo masasi hayo yalimpiga mwanaume na akapoteza maisha, na vile vile walipora nyumba moja wakachukua televizio na vitu mbalimbali. Mpaka leo ingali inafuatililiwa ni wakina nani walifanya vitendo hafifu, vitendo vibaya kama hivi. Na tunaomba kabisa kwa meya wa jiji ajaribu kuzungumza na viongozi wa serikali ya kwamba wingi wa wanajeshi katika jiji letu la Baraka itasababisha maafa, na tunajua miongoni mwao kuna wanajeshi ambao hawajapokea, na wanajeshi unajua kwamba wanapokuwa kuna wale ambao waliishi Kinshasa, waliishi vijiji mbalimbali, walikuwa na maisha, wanafanya miezi mingi sana wako katika mafunzo na wametoka huko, wanakuja huko, wanajikuta wako kwenye jiji au wako kwenye shamba la vita. Vituko kama hivi havitakosa, na ndio maana tunaomba watu wa masosiete civile, meya wa jiji na viongozi mbalimbali wa serikali wakae chini na kuzungumzia viongozi wa wajeshi, wanajeshi, ya kwamba wao walisema wazalendo wote wapande milimani. Ni vile gisi kiongozi wa majeshi wa Sud Kivu alizungumza. Hakika watu wakafurahia hiyo sababu kwa yeye wazalendo wako wanapiga masasi sana. Leo si wazalendo tena, inakuwa ni wanajeshi. Kwa nini asiseme vile vile ya kwamba wanajeshi wote wapande milimani? Alizungumzia tu wazalendo. Sasa wanajeshi ni wengi sana kwenye jiji la Baraka, na wengi wanaonekana wako wanazurura zurura tu. Baraka hakuna front. Kweli drone ilipiga Baraka, lakini Baraka hakuna front. Tuko na front upande wa Rugezi, upande wa Kalingi, Aenge, Mikenge, kukamata Pwenzero, ile yote vijiji ni huko ambapo kuna mapambano ya vita. Kwa nini kujaza wanajeshi kwenye jiji la Baraka na tunaanza ona maafa maafa maafa? Kwa hiyo ni kipindi chetu cha asubuhi ya leo. Aliye mbele zenu ni Hamisi Mwanuke Biosa Amasa Shaafa Mwekuitete. Tunazungumza kwamba ni vizuri raia, tunalomba societe civile. Kwa nini hamwezi fanya maandamano? Societe civile kufanya maandamano kuhusu wingi wa wanajeshi kwenye jiji la Baraka na mauaji yanazidi, watu wako wanapigwa masasi. Kwa nini? Ilikuwa wazalendo wako na masilaha, tufanye maandamano. Societe civile ilikuwa napanda kwenye maredio na wakihukumu na kusema vibaya juu ya wazalendo. Wazalendo wanapitisha, tunaanza ona uporaji, tunaanza ona mauaji. Lakini tangia wanajeshi na wao waanze fanya vituko kama ile, masosiete civile wanakaa kimya, yani wanaonea ni wazalendo hawako pale kwa kutetea wa raia, wakati tunaona wanaopiga masasi zaidi kwenye jiji letu sio tena wazalendo, inakuwa ni wanajeshi. Na kwa nini societe civile zisisimame na kwenda natafuta solution kwa maraia? Ni hiyo habari ambayo tunawajulisha pale Luoe. Kumekufa mtu mmoja na mwingine walimpora. Tutaona maimage kupitia mtandao wa radio television Ngyoku. Basi wandugu zangu mnaonifuata, tunaingia katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na uchambuzi wa siasa utaelekea leo wapinzani, na vile vile tutazungumzia kuhusu hali ya vita gisi vinavyotembelea huko milimani. Narudilia kusema kwamba tuko kwenye vita na mipango ya adui. Mnaona leo wabuyu wanazuka huko upande wa Manyema, wabuyu wanazuka, wabuyu wanasema nini? Wanaanza tukana ya kutumba, na wabuyu wanasema wataanza vita na wabembe. Tulipochunguza ndani sana tukakuta ya kwamba wabuyu wako itilize na Banyarwanda. Wandugu zangu mnisikie, ni vigumu kufata mu maradio zingine maemisio za radio Ngyoku. Sie tuko media holistike. Wandugu wengine wako na maradio communautaire, wao wanakuwa na maelekeo mengine tofauti na maelekeo yetu, na ndio maana mnajua Wabembe walizoeaka sana maradio communautaire. Wanapoona kitu kingine kipya kinakuja ambacho hawakukizoea wanakishambulia.
Na labda kile njo kinaleta sasa uwazi, inaleta uongozi mzuri, inaleta habari mzuri, sababu tulizoeaka tu maradio communautaire, na ukisikia mu journalisme wanafundisha il y a plusieurs sortes de radio, maradio ziko nyingi, na huko kwetu ilikuwa tu moya radio communautaire. Hapo tunaposema radio communautaire, hapo tunasikilika, lakini mtu mwingine akija tofauti na radio communautaire, hapo anasikilika mbaya. Lakini tunawazungumzia ile kwamba kuko aina nyingi za radio na sisi tuko media holistique. Ni ya mara ya kwanza kusikilika munani mukivu yetu, mu territoire yetu ya Fizi, media holistique. Watu wanajiuliza sasa holistique ndio kusema nini? Sababu watu walizoeaka tu ile hali moja ya radio communautaire. Kwa hiyo tunakusii ndugu msikilizaji, tusikilize kwanza wimbo kidogo, badala ya hapo tutaenda kabisa kusikia kipindi chetu cha asubuhi ya leo.
Suke makasi na ngai ya suke
Asante sana ndugu msikilizaji wa radio television Ngyoku Media Holistique 100.4. Tunasikilika kwenye makasi marefu au kwenye eneo nyingi kama vile pale Rumonge Burundi na vijiji kando kando ya ziwa la Tanganyika ambao wanapatikana kwenye nchi ya Tanzania. Tunasikilika kwenye tarafa la Fizi sekta tatu, tunasikilika huko sekta ya Tanganyika, tunasikilika vile vile sekta ya Nganja kuanzia kule Ngoma mpaka kwenda Kilicha. Hiyo sehemu zote tunasikilika kabisa, na tunasikilika kwenye hiyo sekta ya Mutambala, ni hapo ambapo piko siege jijini Baraka na kando kando ya vijiji. Tunashukuru sana wandugu wasikilizaji walio wanaotufuata Mkera, wanaotufuata eneo mbalimbali. Tunawasalimu basi, tuendelee na wandugu wote ambao watatufuata kwenye mtandao Radio Television Ngyoku yu pamoja nanyi. Sasa tunakuja na kipindi chetu ambacho tunapenda tuwaeleze uchambuzi wa siasa. Tunaanzia kwa vitu ambavyo adui anaandaa kwa vita, sababu tuna hali ine za vita. Watu waelewe ujumbe huu. Tuna hali ine ya vita, tuko na quatre sortes ya guerre. Tuko na guerre économique, yani kiuchumi kina vita nacho. Ni kama vile tarafani Fizi, Wabembe hawana uchumi wa Fizi. Walio na uchumi wa Fizi ni Bamushi. Unaona, sababu ni wao wako na biashara, wako na pesa. Hata uchimbe oro utaenda ujisha ni kwa mushi, hata ufanye hivi. Yani kuna kwaka maguerre économique, hatutaizungumzia. Tunakuwa na guerre hii politique, guerre politique ile banaita macrise politique, manake iko unaona ba Martin Fayulu leo biko Burundi, walienda huko wapinzani kwenda kuonana na mheshimiwa Rais Ndayishimiye ambao ni rais wa nchi hii ya East Africa Community. Tunamuona wanaenda huko, wako wanafanya ile ni guerre politique. Tufanye maandamano ilipashwi kuwe kesho hivi, wanaisukuma kama tarehe 20 na ngapi. Ile yote ni maguerre politique. Na kuko guerre médiatique, guerre médiatique, yani guerre ya mtandao na hii guerre ya mtuto ya bunduki. Tunaweza sema mengine, lakini leo tunapenda tugusie guerre médiatique. Kwa upande wa guerre médiatique kunakuwa baelema ya guerre, yani wale watu wanaotumika kwa ile vita vya mtandao. Niliwapa jana mfano wakati vita vya AFDL, RFI alikuwa nyuma ya wahasi, yani ule mpango wa vita, RFI alikuwa kuguerre médiatique, yeye alikuwa akisindikiza AFDL na anawatetea na anapiga vita vya anga. Ni kusema nini RFI alikuwa anafanya? Watu wangali Kavumu, anasema déjà Kamanyola tombe, yani anavusha vita kutoka Kavumu anavileta mpaka eneo wanaita Kamanyola. Na wakati watu wa Kamanyola watasikia Kamanyola tombe, wanaanza funga mizigo na hawajaona adui. Na watu wa Uvira wakisikia déjà Kamanyola tombe, hapo wanaanza vuka Burundi, wengine wanaanza tafuta kuja na miguu upande wa Bubembe.
Na wale ile vague, wale watu gisi wako wanakuja wengi, wanaogopesha vijiji, vijiji nao wanaanza funga mizigo. Na wakati Kamanyola inakuwa tombe kweli, déjà RFI anavusha vita Uvira tombe. RFI s'il vous plaît, radio wanasemaka radio iko au milieu du village, iko ni bongo. Hakukuwake radio yenye iko au milieu du village, haikuwake. Hata ma radio communautaire hazikuwako au milieu du village, wanakuwaka manipulé na système moya politique. Hizi radio zote ziko mutarafa ya Fizi, ma radio communautaire ziko manipulé na système moya. Unaona, hakukwake radio yenye iko milieu du même RTNC. RTNC haitasifu Fayulu hata siku moja, lakini Fayulu akiwa rais, ujue kama RTNC itasifu Fayulu tena sana kupita. Unaona, manake hakukwake radio yenye iko milieu du village. Banasemaka ni bongo, mimi nabambiaka kweli. Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, alisema hivi katika kitabu cha Ufunuo, anasema hauko moto na hauko baridi, nitakutapika. Na yeye peke Mungu hakuwako vile au milieu du village. Mungu muumba wa hakuwako milieu du village. Ile ni materme politique ya kupenda kuambelire radio. Munaona radio ni katikati ya muji, radio na ile systeme ile inakuwaka biko manipulé na systeme moya hivi. Na Mungu wa mbinguni akwako milieu du village. Anasema kwa kitabu cha Ufunuo, au ukuwe baridi au ukuwe moto. Me ukikuwa hauko baridi hauko moto, maana yako village village. Anasema atakutapika, yani utaondoka, au uko upande wa shetani au uko upande wa Mungu. Na hii ambayo iko nafanyika guerre médiatique, wadugu wasikilizaji, waadui, yani maadui wa Kongo hawa waasi wanatoa pesa nyingi sana ku guerre médiatique, lakini gouvernement yetu haitoshe pesa ku guerre médiatique. Si mimi amisi sipoke yake, sipatake msaada wa gouvernement, ça je te dis vrai devant Dieu. Lakini napenda nchi yangu, niko mzalendo wa damu, napenda nchi yangu, siwezi kubali nchi yangu ye, nitajitoa. Nitawapa mfano mmoja mbele niende kudevelope maguerre médiatique. Wakati yenye Uvira tombe, msikie wa ndugu zangu wasikilizaji, waandishi na watangazaji wa habari wote wa Fizi walikuwa wapi? Hii maradio communautaire zilikuwa wapi? Maradio za mtandao, maradio en ligne zilikuwa wapi? Ni mimi na bapose question. Mwenye alisimamaka kumtandao na kuhamasisha watu na kuambia watu mahabari ilikuwa ni mimi Radio Ngyoku. Mimi njo nilianza baambia habari za kwa mnene. Sikia niwaambie siri moja, sababu napenda nchi yangu. Wale maadui, kuna hata wa journalist wa Baraka hapa, wengine walianza publier mafoto karibu Baraka, karibu Baraka, miaka na miaka hapublia kile foto, lakini hivi wanasikia wanakuwa makobola, akapublier basi karibu M23 Baraka. Nilimshambulia mpaka dakika za mwisho na akatubu. Na hizi siku haandike tena, hatuite hata habari za point zero, sababu adui anautilize media sana. Wanyarwanda wanafinanse pesa jinsi walifinasaka pesa ili jina la Banyamulenge ikubalike kupitia maradio communautaire, ni vile vile wanaanza utilize kupana. Unajua umaskini sana, si kutukana, pana, ni hali umaskini huko sana kwenye maredio zetu, kwenye waandishi wa habari. Anapopewa mega basi, anapopewa nusu ya pesa basi, kwanza leta afunge kwanza hii mtandao hata muda wa miezi, mtaona sababu habari hazitazagaa, hazitazagaa. Guerre médiatique. Unasikia hapa wanaanza sema walikuwa deja washa kwa mkera. Guerre médiatique deja kwa mlima deja walishaingia, wanakamata picha moja ya busiku kama ilikuwa wapi motiku inapita ale wanafanya ile wanaita intelligence artificielle, wanakole na ile image tombe kwa mlima, tombe kwa mlima, wanakole ile image wanapublier. Watu wenye kuwa sijua upande gani pale wanaweza kuwa ile vijiji vijiji kwenda kufika manani Makichula Maasonge bulubu mingine bote saba nasikia kwa ile matombe wataanza kimbia. Ile vague inaogopesha na njoo inakimbiza watu. Guerre médiatique.
Tusiwe haraka kukubali kila message yenye uko nasikia, kila audio yenye uko nasikia. Mulisikiaka audio na mitandao ilisema na maradio za Baraka hapa waliandikaka kusema drone inapiga Yakutumba naumia. Wengine wakasema Yakutumba anavushwa alienda kopitale Burundi. Mwingine nilimusikia mwanamke iko nalia saa vile sauti ya bibi Yakutumba. Hivi hivyo tata nani mzee apikwa masasi olya okoloose bino bakyabola ewe aya Burundi. Mwanamke wanamuitilize aseme vile juu apewe franka. Yakutumba salikuwa juzi juzi hapa alifika, hakulalaka Baraka, alikuwa kubeba vifaa akarudia. Alienda Burundi wapi? Guerre médiatique. Na kama watu ni wadhaifu kukubali vile ma guerre médiatique, munaweza si mimi nabambia, nilibambiaka Baraka musikimbie vita havitafika Baraka. Mimi Amisi nilibambia tuko Makobola pale kwa Mnene, musikimbie, tulishaona adui ni dhaifu hawezi ingia, na Fizi ni tarafa yenye Mungu aliaidia, haitaingia. Tunajipanga vizuri kwa Mnene na mutaangalia vita haitaingia. Mimi nilikuwa nabambia hamute benye balikimbiaka leo biko wapi? Si biko nateseka mu makambi Burundi kule, banaenda kubaweka mupori, kushota mai ni shida. Wako wanaenda kumstari kwa kupokea njeke. Leo wako wapi? Wanaanza tafuta warudie, inakuwa mpango wa kupangilili wewe kurudia kwenu mpaka bakupangilili. Inakuwa kuonga bakutie muliste ya kurudia, banaanza onga pesa. 200,000 francs. Kama 400,000 francs, kama 200,000 francs bu. Kama ni hivyo sijui. Bajo bakuandike. Bakuandike urudi. Me wakati mimi nilikuwa naambia musikimbie, tulishajua udhaifu wa adui tutamupiga, na alipigwa ya ajabu. Watu wa MONUSCO wako derrière Banyarwanda. Mie sitabaficha, mi siko radio communautaire hapana, niko media holistique, nitawaambia kweli. MONUSCO inakuwaka puru Banyarwanda, haikwake puru Bakongomani. Mkubwa wa MONUSCO alisemaka nini? Mkubwa wa MONUSCO alisemaka hivi kwa RFI, anasema banamuuliza kwa nini nyinyi MONUSCO miaka nyingi sana muko pale Kongo hamuko mnaweza kupigana vita na M23 na kuleta amani kwa raia ya Kongo. Akasema hivi, anasema jeshi la M23 wako na maarme sophistiquées, sie MONUSCO nous sommes incapables ya kupigana na M23 sababu biko na maarme sophistiquées. Koma MONUSCO, Umoja wa Mataifa washindwe kutetea raia na waogopeshe raia na jeshi la serikali ya kwamba M23 iko na maarme sophistiquées, yaani hatutapigana nao. Mie nilishaka andikia ule baba mu Twitter, nilishaka muuliza hivi, zile arme sophistiquées zilisimamishiwa na bazalendo aye Makobola tuli wali mina bambiaka anyo aka kemsao majaga esemisa elecho nsolo wa bala majaga o ekesho olo mabio esemisa elecho. Mina bambiaka nafikaka pale kwa Mnene nywele zinazokukokotekana jua mkuoka zile arme sophistiquées za M23 zenye kiongozi numero wa MONUSCO iko rabatapa zilienda wapi? Ni kusema guerre médiatique, tusipochunguza hayo tunaweza kimbia na kuachia Banyarwanda mwingine. Kwa hiyo tusiwa haraka ya kufata ile vituko vya guerre médiatique. Wanautilize ma système gani? Guerre médiatique inautilize système ya kuchonganisha. Ichonganishe kwanza wazalendo kwa wazalendo. Munani mu guerre médiatique. Ichonganishe bazalendo na jeshi. Ichonganishe jeshi na raia. Ichonganishe nani raia na rais. Hii maneno hivi vipengele niko nabambia hapa njo guerre médiatique. Naanza sasa kutafsiri. Utaona magere médiatique wako wanasema kutenganisha raia na Felix. Felix afanyake kitu, angekuwa kama iko na mavyo, si angepiga. Si mavyo zilipiga Mikenge. Bana benye kwanza angekuwa vita ni mpango.
Mimi nilibambia asubuhi hata kusonga bugali munyumba haiwezi kuwa kila mtu iko na nani na ruhusa ya kusonga. Hapana. Mama anasema batoto mtasonga asubuhi, mimi naenda kushamba, naenda kulima, naenda hivi. Ni mpango, na vita ni mpango. Sisi sote hatukuwa tunaelewa kama vita ni mpango. Kwa hiyo waseme sasa adui alipigwa na ndege Mikenge, nikwambie tubyo manyi. Waseme tena, wawaoneshe zile mapicha. Oh, tuko point zero wako wanacheza pale kunani ku antenne, ni maimaji za zamani. Walipigwa ya hali. Manake Felix Tshisekedi juzi alisema hivi, rais wa Kongo alisema sasa anaanza vita. Sasa anaanza vita. Na Banyarwanda ni kama vile bichuchu habana akili. Wakati walichokozaka pale nani ni Mikenge, si njo tuliingiaka mpaka Minembwe. Mimi amisi miguu yangu silifikaka Minembwe. Hamukuonaka mapicha nilipiblie mu Minembwe. Hamukuzionaka kwa ndugu zangu. Na hapa wanakuja wanapiga bombe hapa nani Mshimbake, wanaua wengine wa vijana watano walikuwa kumoto. Rais baada ya kusikia wanaanza ua na raia, akasema cette fois-ci naanza vita na kuamuru Sokoi zisukule. Na bado kama mliona walikuwa wanapiga vile, jeshi letu lilikuwa halijakamata nimero ya madrone ya Banyarwanda sababu waliwauzia madrone, na tunajua mwenyewe aliwauzia madrone. Wa ndugu zangu wasikilizaji wa Radio Ngyoku, bapande tena tuone, baoneshe tena image tuone. Ni ile wanaita guerre médiatique. Wako wanaonesha rais afanye kitu, rais iko na hivi. Ile yote ni kuhamasisha raia wapate kumchukia rais. Hatuna rais mkongomani wa damu mwenye anatetea nchi yake kama Felix Tshisekedi. Haiko. Felix Tshisekedi alikutanisha hii vita. M23 yenyewe ilikuwa inasema iko napigana na Kabila. Leo hivi Kabila anakuwa pamoja na M23. Comment expliquer ça? Na njo kwenye rais alisemaka kama Kabila ni imbwa, hakumtukana, alionyesha ile wanaita kalifika nitafute kwanza mkiswahili vizuri. Alionyesha tabia. Unaona? Mu français muko critique na injure. Critique haiko infraction kuleta. Muma infraction hautasikia alikritike iko condamné sababu alikritike, hapana. Injure kutukana. Njo rais aliangalia anasema mwenye alikuwa anatuonesha kama wale watu ni bateroriste ni baivi, kwa maana aweza enda jiunga na wao. Kitu gani kenye Kongo haikumpatia rais mstaafu Joseph Kabila JKK, wanamuita Shina Rambo Shikata, njo majina yake, Kolo Kingakati, moto ya mandefu, ile yote ni majina walikuwa wanampatia. Kongo ilimpatia yote yote. Aliingia kama utawala na miaka ngapi? Alikuwaka na nini? Lakini leo ni tajiri wa watajiri Mkongo mzima hakuna tajiri kama rais na mstaafu Joseph Kabila. Unaona? Tuache kwanza ile kipengele. Twende guerre ya media. Wa ndugu zangu. Guerre médiatique inatafuta kutugabula sisi na Rais Felix Tshisekedi. Inatafuta kutugabula sisi na wajeshi. Oh, basoda baibu ba drone wana ezobeta, ba drone wana ezobeta bazalendo ezoboma bato, eza ba drone ya barwandete, eza ba drone ya basoda. Kitadisa ni maadui wako wanafundisha watu wachukie jeshi. Koma jeshi ndio kuko wajeshi wenyewe warugaruga hawawezi kosa. Hata mbinguni warugaruga walionekanaka. Mbinguni kwa Mungu ambaye ni mtakatifu mara tatu, naweza sema hata mara saba, hata kupita. Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, kwake mbinguni warugaruga wakatokea, njoo mashetani. Mjeshi hakuwezi kosa, lakini wa Mikaeli wako ambao wanaambatana na Rais Felix Tshisekedi na wanajua raia ni nani. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikuwe mugere za media. Na mimi nabaambia Mu radio communautaire hawatatufunza ile. Radio communautaire itatufunza tubaki sisi sote pamoja. Uko naona mateatri iko napita ya kuishi tu pamoja, wako na inculque na njo kisi bali inculque Wakongomani, wali inculque watoto ya Kivu, bali inculque Babembe, baanze kubaita Banyamulenge. Answa jina la Banyamulenge lilikuya sie bambisi tunatafuta maliza école primaire mbele balikuwa naitwa tu ni Barwande, na kwa ile jina ikubalike, walianza vita huko milimani kuua watu, ikaonekana kuua watu inakuwa wanaanza kuwakondane. Tufanye nini? Tufinanse ma radio communautaire, zile radio zitembeze sasa habari. Hizi radio communautaire zingine ziko pour bale badui. Je vous dis vrai, koma mwe munajua hawa watu mu 450 tribu hakuna jina Banyamulenge. Martin Fayulu Madidi mwana Bandundu alisemaka wazi alipokuwa nani alikuwa Canada, Montreal, conference alikuwa pale, wakamuuliza mbokuko vita kule Banyamulenge, unaweza sema nini? Akasema Ukongo hakukwake Banyamulenge, tribu Banyamulenge n'existe pas au Congo. Wakamuuliza koma, mbona Rais Felix alisema ke kuko Banyamulenge sont des Congolais? Akasema non, approuvé que mu 450 tribu Banyamulenge biko wapi? Bon, c'est vrai, banaweza itwa Bakongomani, baitwa Banyamulenge, atukatane, mais barudie sasa kwa Mulenge. Mulenge ni mterritoire ya Fizi. Koma Munyamulenge ajikute Bibokoboko, hatuko territoire moja. Bo Biblia nani constitution inasema mkongomani wote iko huru kubakia fasi bila shida kujenga. Ndio tuko na bandugu zetu bamushi. Mushasikia babembe banafanya vita na bamushi. Mushi iko na lengo yake achuruze yake aende yenga kwa Bukavu. Mushi benye bengine biko natafuta kufanya chokochoko ni Bafuliru. Kwanza nabadilisha haiko tena Ekenja inakuwa Burembo. Ushasikia Mushi anabadilisha jina ya eneo Bamushi. Mushasikia Mushi anafika fasi anageuza jina. Yeye anajua objectif yake ni kutafuta kifranga. Kwenye Mushi haiko ile fasi ni mwingine ya kukauka. Mushi Munyabungu ni batu bakuishi nabo muamani mumbie. Mushi ana probleme na mtu. Lakini ukisikia ilikuwa Ikenja, boba nakuya mbo tusiite tena Ikenja tuigeuze kuwa Burembo. Mbo na objectif gani? Ni hapo shida. Guerre médiatique inafanya nini? Inachonganisha kuambia bazalendo no, bazalendo mkuu attention FRDC ndio mulisikia Yambalieto. Mtu Yambalieto ule journaliste corrompu na anajiita pasteur. Pasteur wa wapi anaweza sema bongo ya vile? Iko anasema hii drone ilipiga hapa ni FRDC benye balisikilizana na batwino kwitu kama batwino rero kama banganganga bale barua rua rua barararara bale. Oh, FRDC njoo ili bombarder bale pale kwa mlima. Wale est-ce que vraiment nani ni Yambalieto munisikiaka? Ba journaliste benye Biblia inasema tutawatambua kwa matendo yao. Sasa mimi haiko kuongeza. Mimi naenda plus loin. Tutawatambua kwa masemi yabo. Media zenye zinaliwa na zenye ziko zinakula na bale banani baasi, mutatambua. Ikiwa jeshi letu lilipiga sana, muko nasikia banasema vijiji yote yenyewe walikuwa wanasema wanakamata, mnasikia tena, mlishasikia media moya ya Mubaraka, media moya ya bandishi wenye biko Kinshasa na babembe ba journalist benye biko banazaga bengine mu makambi, mlishasikia banasema gisi arme yetu inasukutula kule yulu, masokoi zinapiga, mlishasikia banasema. Lakini balikuwa haraka kusema bombe inaanguka kwa mlima hivi na hivi, watu wanaanza kimbia, watu bashire wangolobe, watu make wao wako pale kuchochea batu wakimbie, kuogopesha. Baraka hapa ilikuwa kuwa tenga tenga. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tupende kwetu. Msaliti kwao anapata ni laana. Usiwe mtu wa kusaliti bulongo yenu. Penda bulongo yenu, njo kwenye njo Nazareti. Wanasema eske Nazareti kunaweza kutoka kitu kizuri? Ndiyo, Yesu yuko kule. Kwa ndugu yangu, napenda niwaambie, tupende nchi yetu, tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, tuwe nyuma yake, Tuwe nyuma ya wafanya siasa betu wa mteritwari ya Fizi, kuanzia Mbeba Maono, Amuri William ya Kutumba, wakina Rene, wakina Lida, Wakakobanya, wakina nani Queen Sierra, wakina Zelambuma. Walitafutaka chonganisha Zelambuma bure. Unajua kuko baadhi ya bazalendo bengine balikuwa basha tutapigana vita, baache Banyarwanda bapite, baende wapi? Baetane baye ole wabuyi ole bamoya ole bo peta tolwana toetange Banyarwanda bo baye ole bamo oya ule vike basaka Rwanda sasa bamo oya ule nakaba bamo yo kyomba Felix ende baende ngela yesangani. Kama wako wanaenda kufukuza Felix Tshisekedi, kwa nini biko wanakuya kusibaende Kisangani? Kalemie mbali, Kalemie mbali sana na Kinshasa. Wakipenda kwenda kufukuza nani Felix Tshisekedi, waende njia ya Equateur. Yeah? Watatoka pale kwabo Corneille Nangaa, kwabo Corneille Nangaa. Batu biko banakufa gisi batu biko banakufa huku. Anaficha kwabo ale mwende kuua babembe kule na bafuliro na banyindu na banani na banani na banani. Hivi banaitilize Banyarwanda banaona no kule yulu balisha bazuia, banaanza tafuta njia. Njia wako wanatafuta namna gani? Tuchonganishe babembe na babuyu baanze vita, sie tupate njia ya kupita. Babuyu nabo kukosa msimamo, banapewa bufranga kidogo, ale banaanza sema kuchokoza babembe, baanze vita na babembe. Mubuyu iko na nguvu ya kupigana mubembe. Bo mubuyu mwenye iko nanisikia hapa, effectif d'abord ya babuyu biko ngapi? Nombre ya babuyu. Nasema kabila, siko nasema wanajeshi. Kabila ya babuyu na kabila ya babembe. Bakianza vita tuache bunduki, ngumi, ngumi ya ngumi. Ngumi, hapana masasi. Effectif ya babuyu bote ulimwenguni bawaweke pale. Si ya babembe bote ulimwenguni baseme mbo tuanze pigana vita. Benye bata vita hapana ya bunduki, ya mangumi. Benye batashinda benzabo njo bakamate territoire mzima ya Fizi. Bataweza. Mbembe lubunda otobolende na maboko. Ngela ile ile ndere buka. Wa mubuyu ushapigana wapi? Na bule bwana bumikuki mwenye mlikuwa mnageuza si simba yenu iligeukaka nani? Iligeukaka panya. Simba banakuwaka na bulozi ya simba ikageukaka kuwa panya. Mwe babuyu mnaweza zuia resistance hii ilikuwa Makobola. Babuyu munaenda kukutanana na bana bapatia bufranga kidogo, na mwe munaanza munachokoza kwanza bambuti, munapiga bambuti kule. Hivi tuko tunasema hapa, ukifika Tulonge wakimbizi ni wengi sana. Babu ya mutaweza, munakuwa manipulé na Banyarwanda. Na tulisha jua ile siasa Banyarwanda banaona hii njia route numero 5 hakuna mulango, wanaenda wanapima huko yulu Minembwe hakuna mulango, wanatafuta sasa waanze vita upande wa Kilembwe pour que adui apite kule aende ingia Kabambare apasule njia aende Kalemie. Kwa kufanya ile tubachonganishe bona babembe bila ufahamu, ale unaanza ingia ndani, mutaweza Mbembe Mbondo ate Ilonge mwe mutaweza, we mubuyu utaweza. Oh, tutarekipere mingine yetu yote yenye babembe balikamataka. Manake ni huruma. Ile yote ni magere mediatique. Baanze sema vile babembe baanze ogopa batu na kama sisi hatujajua mbinu za adui, mastrategie za adui kwa hii vita yenye tuko navyo. Nibambie, nilianzia kusema RFI alikuwa pour M, nani, M, nani AFDL. Na RFI alikimbiza maelfu mamilioni za watu. RFI radio. Batoto labda kuko benye balikuwa bayazaliwa banaweza sema koma RFI anaweza kuwa pour nani basi. Muulize. Mimi abisi siku mtoto kidogo. Mzunguko ma RFI si balikuwa wanaifunga Burundi, sijui kama baishaka ifungue. Boba na kwaka pour adui tu. Biko pour batusi. Leo tuko tunasema kuko ba militaire ya ba français benye biko kwa aerodrome ya Kavumu, njo benye biko bana manipuler ile madrone. Madrone ziko zinatoka Rwanda, haziko charge, hazina mabombe. Zikifika mu Congo pale Kavumu wana charge mabombe, inaenda paka Nyangezi. C'est à partir ya Nyangezi bana orienter ile madrone ba français.
Ba Français biko Minembwe kule Ruge nani Agwela. Kisha mwe mnakuwa tungwe RFI. Mnapaswa mkwe mnajua radio za kufata. Radio zote sio radio za kutuletea sisi ukombozi. Haiko mbaya kufata maradio communautaire ndio juu upate information. Lakini mimi nabambia radio communautaire haitatusaidia juu ya Iombwe. Hapana. Uulize journaliste wote wa radio communautaire, ni explique kwanza historia ya hawa Watusi, ya hawa Wanyarwanda. Biko hai atakwambia wako Wanyarwanda ni Wanyamulenge. Kitadisa. Nani alikwambia hivi? Wewe uko na miaka ngapi? Wao hujua kama balikuwa biko banaitwa Barwande? Mwenye alileta jina ya Banyamulenge ni nani? Si ni nani? Ni Gisaro. Baba yake Gisaro ule. Ava baba yake Gisaro azaliwa alikuwa anaitwa nani? Bo mbele ile shauri ya baba yake Gisaro juu ya kutia jina ya Banyamulenge, balikuwa banaitwa banani? Oh, tu comprendre, mu comprendre ni l'histoire ya bashanjaki. Na ndio maana sisi tuko tunaambia tupende kwetu, tuwe nyuma ya serikali, tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi, tuwe nyuma ya jeshi letu FRDC eloko ya makasi, tuwe nyuma ya basoda yetu. Usione soda kama ni adui, hapana. Wao wanatafuta kutuchonganisha sie na basoda. Ni guerre médiatique. Na kama tutaishi nabo wasikuwe na ile mbinu ya kutunyang'anya bulongo. Si mbele waliishi bila shida. Si Bibokoboko hapa ilikuwa ni siku saa kidogo mnafika. Lakini wakati walipata siasa tushende bechubangite, ni hapo walianza shida. Kasheshi ilianza pale. Chachu ilianza pale. Hatuko tunasisite watu wapigane, hapana, tunatafuta amani. Lakini kwa kutafuta amani ile jipu bibo, ile jipu busikoma ni mutobole hayo itoke damu, njo itapona. Tujue kisa ya hivi vita vilianzia wapi. Basi muda ni muda, ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunakuambia kwamba tusiwe tunafata mamedia mitandao ya hapo. Ulisikia radio ya mbali yetu jinsi wanakuwa pour wa Nyarwanda. Iyambali yetu niko narudilia, wako wanatafuta chonganisha Rais Felix Tshisekedi na Rais Ndayishimiye. Anasema nini? Iyambali yetu anasema Rais Felix Tshisekedi anaua basoda ya Burundi. Kwa ile mama alisema vile Ndayishimiye rais wa Burundi alikuwa Kinshasa. Huku nasikia ba journaliste yetu ya Babembe na natia jina ya mbali yetu ya mbali obe na benyo. Lobi yamba na benyo. Tuko tunamutafuta ule kiana achonganishe Rais Felix Tshisekedi na rais wa Burundi. Na mnajua mzuri msaada leo wa nguvu sana wa hii vita yenye tuko tunapigana, Barundi biko pamoja na sisi. Kisha yeye yambali yetu achonganishe sena Burundi. Anachonganisha ba nani bazalendo na nani na basoda. Iyambali yetu niko narudilia iyambali yetu. Na mwenye akusikia atafute ile na mimi naweza kukutumia ile mission yenye alisema. Kisha mnyamaze tu. Sisi tunakuja, tuko nyuma ya gouvernement ya Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, tuko nyuma ya jeshi letu la FRDC, tuko na mainite zote, na tuko nyuma ya wazalendo, tuko nyuma ya wafanyasiasa wetu wa tarafa la Fizi, kuanzia Jean-Jacques Elakano, jogoo wa jiji. Wa ndugu zangu, muda ni muda, tunawazungumzia kwamba ni vizuri kupenda nchi yetu na tusikue tunasababishwa na magere mediatique. Zile guerre mediatique kazi yake ni adui apate mlango, adui apate njia. Walikuwa walishasema Baraka tombe. Baraka hii walikuwa washasema deja Baraka biko wanakimbia adui ya ishengi. Na hata hii masasi iko napigwa pigwa, wanajeshi walishalewa wanapiga piga. Usiogope, ingia munyumba, funga mulango, hakuna wa kukimbia mu territoire ya Fizi tena. Taolo yokambi toleano tolwana mpaka bitanga vya mwisho. Basi ndugu msikilizaji, ujumbe huo wala ambao watatufuata kwenye mtandao, sukumia mwingine ni Radio Television Ngyoku shaafa mwekuitete biosa amasa. Basi kwa sasa jioni tena. Asante, asante. Tunaleta tangazo ya kwamba leo kutakuwa kitunga tariki 7 mwezi wa 7, kutakuwa kitunga hapa kwa Radio Ngyoku, mchango wa wazalendo, mchango wa wazalendo. Uko na 500, uko na 1000, mchango wa wazalendo, s'il vous plaît. Na wasi Tusaidie watoto wetu.